Nilikubuyia, umeanza kuniruka.
Forget everything. Forget everything yenye umenibuyia and everything you've done to me. So
Nirudishie basi, fanya hivi, fanya hivi, kesho kuanzia asubuhi saa 2 pandisha kwa zile basi za Western zikuje.
Arudishe nini bro?
Imba anajua, lakini si unajua nilikununulia panti ngapi?
No, hakuna cha panty. What is panty? Wezi
Nilikuwa nampenda kama kiporo.
This is bullshit.
Eh,
Cut.
Ushaikula chakula, ushaikula ugali imelala.
Waluya wa? Eh.
Nilikuwa nampenda kama ugali imelala, lakini sasa yeye upendo wetu imeisha.
Eh.
Najua, ona sasa tumeachana. This is what you wanted. This is what has happened. Utatengeneza kucha zangu. Will you buy me clothes? Ona sasa umekosa tuachane. You nonsense, pathetic mouse.
Fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton the PL na kama kawaida kufanya ile show yetu ya Couple Loyalty Test. Nakwambia tumefika mtaa fulani inajulikana kama Imara Daima. Nadai kusikia kama wasee wanapendana ama kuna vile wanadanganyana chini ya mapenzi au sio? Nilikwambia kama una cheat ukisikia Brighton akomtai wengia chini ya choo. Meanwhile kuna wale wanataka kujua kama wapenzi wao wako loyal ama wanachitiwa. So like kuna namba fulani inapita pale, unaweza ni text alafu tujue ni aje ama unaweza nipigia simu. Anyway, let's go. Hadi mwanadada.
Niko poa, niko fiti sana.
Uko fresh sana. Right, mimi najulikana kama Brighton the PL. Nafanya show fulani najulikana kama Couple Loyalty Test, unaijua?
Nimeisikia.
Umeisikia isikia?
Yes.
Like nikuulize Couple Loyalty Test na inakuanga nini mwanadada kulingana na kuelewa kwako?
Mi naelewa couple loyalty test inakuanga kujua if your couple is faithful ama na kucheat.
Kama na kucheat.
Yeah.
So nikuulize leo umeamua tumpigie simu tuone kama anakudanganya ama anakupenda zaidi.
Leo tujue mbivu na mbichi.
Ehe.
Yeah.
Like nikuulize ukirealize na kucheat chini ya mapenzi bila wewe kujua, utafanya nini mwanadada?
This life is hakuna kenye naweza fanya, I'll just move on na maisha yangu na maisha iendelee. Life has to go on. Yeah.
Lakini nikuulize wewe uko ready for anything that can happen, eh?
Yeah, I'm ready for anything.
Oh my goodness. Like nikuulize kwa mapenzi yenu mmepitia changamoto gani mwanadada?
Changamoto zipo nyingi.
Ehe.
First, doubting, unfaithfulness, kushuku mtu anakucheat.
Ehe.
Yeah.
We, hizo ni noma nakwambia.
Yeah, sana.
So like ukipata na kucheat unaweza fanya kitu gani mwanzo? Unajua kuna vile unasema like uta move on, life has to go on.
And nikipata ananicheat, ni kumdrop tu and move on. There is nothing you can do.
Okay, like nikuulize uko na backup ama hakuna backup?
Sina backup but msichana mrembo kama mimi naweza tafuta mwingine and life has to go on.
Hautakosa soko, sio?
Siwezi kosa.
Oh my goodness. So like nikuulize mmedate for how long na jamaa wako?
We have been dating for 2 years and that's all. Yeah, we've been dating for 2 years.
Wow. Like nikuulize ushazaa na yeye ama bado?
No. I'm still young.
You're still young.
Yeah.
Like yeye achangamki kwa kazi nini?
We've agreed. In a relationship, you have to agree.
Ni kuelewana.
That's what is, yeah, that's what's called relationship.
Alright. So like nikuulize yeye ako maeneo gani?
Yeah, sahi yako maeneo ya Nakuru.
Ako Nakuru.
Na
Nikuulize nakupenda zaidi?
yeah, I know, I believe ananipenda. Yeah.
Lakini nikuulize ushaipata na kucheat kwa mapenzi ama hajai kucheat completely?
Nishaishuku but I've never gotten the exact information. But nishaishuku ananicheat but
Like wewe ushaimcheat? Ona kwanga faithful.
I've never. Yeah.
Like wewe unamtunzia mali eh?
Yeah.
Oh my goodness. Okay. Ako Nakuru. Anajulikanaje?
Anaitwa Wafula.
Wafula. Eh, ni Mluya.
Ni Mluya.
Ehe. Wale wanakuanga faithful kweli mwanadada eh?
Yeah.
Ehe.
They are faithful but not all.
Not all. So naomba uniandikie namba yake pale tuone kama nakupenda zaidi ama nakucheat.
Some of them.
Si you know. Finye hiyo kengele bana. Hiyo kengele finye. Right. So, Acha tujue kama nakupenda zaidi. Umesema anajulikana kama Wafula.
Yeah, Wafula. Wafula ndio jina.
Okay. Okay. Acha nimpigie simu nione kama nakupenda ama kuna vile nakucheat, sio? Naweka loudspeaker. Alright. Acha tuone itakuwaje. Acha niweke hivi vizuri ndo tusikizane.
To copy this tune, dial.
Hello bro.
Halo,
Mambo vipi?
safi safi,
Uko fresh eh?
niko salama.
Ehe.
Unasema aje bana?
Mimi niko fresh. Mimi najulikana kama Brighton the PL.
Sawa.
Nakupigia simu nikiwa maeneo ya Nairobi, eh?
Oh, sawa.
Yeah, mi nafanya show fulani najulikana kama Couple Loyalty Test. Sijui kama unajua bro.
Ati nini hiyo?
Show fulani najulikana kama Couple Loyalty Test. Unajua?
Eh, nimesikia hiyo watu wakiongelea ongelea watu wengi nyumbani.
Eh. Wewe unaielewaje bro?
Hiyo si ni hiyo ya nini ya una kama bibi yako mnaongea, alafu mkiongea na bibi yako sasa kama mnaelewana.
Okay, so nimepata na mpenzi wako hapa nakwambia bro. Ameniambia nakupenda zaidi ya kukupenda walai, eh?
Eh, ni kweli kweli hiyo.
Yeah, ameniambia nakupenda zaidi. Sijui kama pia wewe unampenda ama kuna vile unamcheza chini ya maji kidogo bila ya kujua.
Sasa kama amesema ananipenda, mi pia nampenda vilivyo.
Eh, okay, pia unampenda zaidi, eh? Like nikuulize bro, wewe unajulikana kama Wafula.
Eh, naam. Ndio mi najulikana kama Wafula.
Eh, wa mtu wa hinko, eh? Like nikuulize bro, umedate for long bro? Umedate for long na umanzi wako bro?
Eh, nimekuwa na yeye miaka 12.
Miaka 12 bro.
Na ndio.
Oh my goodness. Ulisema umedate for long?
We've been dating for 2 years.
Oh my. Bro, nakwambia nimepatana na mrembo wako hapa.
Halo. Eh,
Ananiambia anakupenda zaidi ya kukupenda, eh?
eh.
Like nikuulize mmezaa eh mtoto ama bado bro?
Huyo nimezaa na yeye watoto wawili.
Watoto wawili, eh?
Eh.
Eh, bro nakwambia wewe ni mtu faithful, eh?
Sasa wewe kwa nini unaniuliza hivyo bana?
Ah, wajua nimepata na mpenzi wako hapa.
Eh,
Ndio ameniambia nakupenda zaidi, eh?
eh.
Na nikuulize bro, ako maeneo gani?
Mrembo wangu tuko na yeye Western, lakini sasa sijajua alienda wapi siku 3 zilizopita.
Oh, siku 3, eh?
Mm.
Okay, nikuulize kwa mapenzi yenu umemfanyia jambo lipi la muhimu bro?
Nilimnunulia kisiagi hii ya kusiaga korokoro hizi za nini za nyumbani.
Ehe, ulimbuyia kisiagi, eh?
Eh.
Yenyewe watu wa chakula nakwambia. So, Mr. Wafula anaitwaje kwa majina bro?
Mm. Wewe unaitwa nani?
Mimi nimekwambia anaitwa Brighton the PL. Sasa mrembo wako anaitwaje?
Mrembo wangu si ni huyo anaitwa Rechodi.
Eh?
Kwa hiyo wewe mpe niongee na yeye. Mrembo wangu si hiyo ni siri yangu jina yake.
Najua ni siri yako lakini wajua yeye ndo amekuja akani approach like anataka kujua kama unampenda, eh?
Anaitwa Christine.
Anaitwa Christine.
Mm.
Oh my goodness, like unampenda zaidi nakwambia.
Nampenda na roho yangu yote.
Ehe.
Mm.
Sasa sawa, Christine ndo huyo, ongea naye bro.
Hello? Wafula, so you have been cheating on me. I'm Valentine. So you have another girlfriend called Christine. Eh? Umekuwa ukinicheat. Eh? Wafula. So babe, you've been cheating on me.
Bro, bro, ongea na yeye.
Sikia nikwambie. Baby, sikia nikwambie.
No, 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 no. Hakuna cha kuambiana. So you've been cheating on me.
Huyo mtu nilikuwa najua ni mtu, huyo mtu ni mshenzi. Nilikuwa najua hawa ni wale watu wa kuibia watu.
Ah ah. No, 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 no. Hakuna cha ushenzi.
Unaona hao watu unaona Kenya Power, hao watu wa kujifanya Kenya Power.
No, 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 no.
Sasa mimi nilikuwa najua, sasa mimi nilikuwa najua huyo ni mtu wa Kenya Power.
You fucking ass of a bitch. Ebu nyamaza. You've been cheating on me.
Bro,
No, no,
Si unajua na
bro, umesema unapenda Christine na umezaa naye watoto wawili, si ni kweli eh?
no, no, no.
si sasa wewe nilikuwa najua ni wale conman.
Eh, hapana bro, umesema unapenda Christine. Na huyu mrembo wako ongea naye bro.
So ushazaa na uliniambia you've never dated.
Hebu
Eh? Ushazaa?
baby, baby, sikiza baby, baby.
No, no, hakuna cha kusikiliza.
Si unajua nilikununulia, ngoja nilikununulia nini?
You. So all this long you've been cheating on me na hujaniambia.
Sawa wewe, lakini si unajua nilikununulia panti ngapi?
No, no, hakuna cha panty. What is panty?
Eh, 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 eh.
Wezi kuwa proud that umebuyia dem panty.
Hapana, mwanzo ile panti ya red unajua nilinunua pesa ngapi?
I, you fucking ass of a bitch. Ebu nyamaza. You've been cheating on me all this long.
Baby, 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 fanya. Hata jana sijakula ugali leo, sijakula ugali kabisa.
I know, hakuna cha babe. Wafula, you've been cheating on me.
Sababu yako, sababu yako.
No, no, achana na mimi. So all this long you've been having two kids and unanidanganya.
Si unajua mimi na wewe tulijuana juzi.
No.
Sasa mimi namwambia huyo ni hao watu ni wale wa Kenya Power.
Ah, no, no, umesema demu yako anaitwa Christine.
Unajua wale wa nini?
So you have another girl called Christine.
Wale wa kule kuku Western. Unajua Kaimosi?
No. So no,
Sasa umekasirika.
Bro,
Sasa wewe najua wewe ni wale wa Kenya Power.
Ah, zie bro, mazee hapo umekosa nakwambia.
Sasa wewe unanienjoy, wewe ni mshenzi kabisa.
Ah, bro unanitusi bro.
Sasa wewe pia ni mshenzi.
Ah, usikue hivyo, usikue. Ongea na mrembo wako ndio huyo hapa mmalizane roho safi eh.
Sitaki kitu yote kuhusiana na wewe kutoka saa hii. It's done, done and done.
Sasa ngoja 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 ngoja.
Usiwahi nipigia, never call my number.
Yaani unataka kuniambia zile panti nilikubuyia umeanza kuniruka.
No, hakuna cha kungoja. Ah, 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 forget everything. Forget everything yenye umenibuyia and everything you've done to me. So it's
Nirudishie basi, fanya hivi, fanya hivi, kesho kuanzia asubuhi saa 2 pandisha kwa zile basi za Western zikuje.
Arudishe nini bro?
Nilimbuy, anajua zile vitu nili.
No, no, no.
Ulimbuyia nini
Hujai
Mwanzo wewe ni
ndugu yangu?
nibuyia kitu.
msienzi sana.
Eh, ulimbuyia nini bro?
Oh.
Hujai nibuyia kitu. You poor mouse.
Bro,
Unasema ati umenibuyia panty and you yet umesota kama kunguni.
Panti ya red ile unataka kuniambia hujai vaa wewe?
Shit, nyamaza.
ati ya red.
Panti ya red mwanzo ulikuwa unatumia panti moja kitambo ndo nikakununulia hiyo nilivaa.
Ah, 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 ah. How does that bother you?
Oh my goodness, bro.
So let it end there.
Bro, bro, sikiza nikwambie eh. Wafula.
Huyu msichana ni kisirani sana. Nilikuwa namjua kuanzia kitambo. Baada ya kudate na yeye nikakuwa na yeye nikajua huyu ni kisirani. Nilimbaia panti ananiruka.
Bro, acha nikuulize kitu moja eh.
Kisira
Eh.
Unajua wanaume tunaongea tunasikizana, si ni kweli bro?
Sasa we mwenyewe ni mwizi Kenya Power, wewe unaniambia
Bro, mi si mwizi nakwambia, mi nimekwambia nafanya couple loyalty test. Si unazielewa eh?
Hiyo nimeona kwa TV.
Ngoja nikwambie bro, hadi mi ni mwanaume bro. Mwanaume akipatikana na makosa anafaa ku calm down, we talk about this tuone vile tunaweza solve.
Huyu mama mwanzo, wacha nikwambie kitu moja.
Ehe.
Nilimpata siku ingine akiwa anaongea na pasta.
Ehe.
Sasa tuko kanisani na shangaa ameenda kando na pasta wanaongea, na namwambia usiende huko kwa nini mapasta. Pasta wanakuanga ni wezi.
Nikuulize pasta wa kanisa gani bro?
Kuna ingine iko huku Kaimosi,
Inaitwaje? Hiyo church inaitwaje?
Wepukulu Church.
Wepukulu.
Eh,
Ai bro, nakwambia sasa uli suspect kuna mahusiano ya mapenzi kati ya mpenzi wako na pasta.
niliona pasta amembao bwana.
Bro, nataka ufanye hivi.
Eh,
Unajua okay, mpenzi wako anakupenda zaidi hadi akakujia tukasimama mbele ya kamera. Si unaelewa?
eh,
So nataka apologize bro. Umekuwa ukimcheat for long bro.
mimi wacha niongee ukweli.
Eh, ongea ukweli bro.
Huyu mama baada ya kumuona anatembea na pasta, anaongea ongea na yeye, na si mara ya kwanza.
Si mara ya kwanza eh?
Hata kuna siku nilipata miss calls za pasta kama sita. Sasa nikashindwa wanafanya nini na huyo mzee, na ni mzee mwenye ako na miaka karibia 62.
Ehe. Wa, ngoja kwanza nimuulize, ni ukweli unaongea na pasta?
Sasa ngoja ngoja ngoja,
achana na yeye, leave alone this bullshit. I don't know even why mbona unaongea na yeye.
Ehe.
This guy has been cheating me na hajai niambia.
Ehe.
You bullshit. Ebu nyamaza, you poor church mouse. Achana na mimi.
Zakulu, unataka kuniruka leo, si ndio?
So does it mean siwezi kuwa na private consultations na pastor?
Unaniruka? Ah, unaniruka?
Kawa ni pagan, tulia, tulia.
Usonge hivyo usianguke huko ndani.
Unaningojea, unaniruka mimi, si unajua ni Mkristo.
Ah, tulia, tulia. If you're a pagan, tulia. Does it mean siwezi kuwa na private consultations na pastor?
Wacha nikwambie, nirudishie panti zangu wewe pia wewe pia nikupe. Unapenda sana nini vitu za nini wewe?
Ah, achia hapo, achia hapo. This is nonsense. This is bullshit. I can't continue with this.
Nonsense ni wewe bwana, nonsense ni wewe bwana.
Achana hiyo. This is nonsense.
Wewe ni mshenzi sana.
I can't continue with this.
Wewe mwanzo nilikushuku ukiwa
We Wafula, let this end here. And usiwahi nipigia. Never call my number.
hakuna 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 hakuna. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Oh, bro. Bro.
Fanyeko hivi, fanyeko hivi, fanyeko hivi.
Ah ah, hakuna cha fanyeko, nyef nyef nyef.
Fanyeko hivi, fanyeko hivi.
No.
Pandishie panti zote zote, mimi nampea huyu mama wa nini, nitampea huyu mama wa kunini kufua azifue zote.
Hai.
Ziende, ziende, nitazirudisha kwa soko.
No, no, forget about that. Unaringa hapa tushini. What?
Wa. Bro.
Nimesema nitarudisha kwa soko hizo panti zako.
Sawa, sawa, sawa. I want nothing to do with you. Please, please, and never call me. Never look search for me.
Hapana, wewe ndio unanipigia mwanzo na kushuku uko na huyo kijana huyo kijana huyo anasikia anakulanga wasichana.
And
Ai bro, kijana mgani?
Chunga.
Mimi tena ama mwingine bro?
Bidhaa kuna huyu nimesikia sijui anaitwa sijui Pluto sijui nani hao si ni hao vijana wote.
Eh, bro, mi niko na bibi eh.
Hapana, nimesikia vijana wanakulana sana na nini. Mwanzo nimewashuku.
Eh.
Nimewashuku mbaya sana. Sasa mwambie huyo Wepukulu wa nini apandisha panti zote.
Wa, okay, fanya hivi bro.
Mm.
Unajua umepatikana una cheat. Ni kweli bro?
Sasa unaniambia nini wewe?
Nataka ku apologize. Sitaki mkosane bro. Like nataka ku apologize mrudiane muendelee maisha yenu ya kawaida.
Ati nini?
Nataka u apologize bro.
Huyo mama biashara yake iliisha bwana.
Kwani unakula bro ukibonga?
Huyo mama biashara yake iliisha.
Ehe.
Niliisha biashara yake baada ya kupatana na hizo mascandals zenye anafanyanga. Sasa mimi mwenyewe nimedate na nimekaa na yeye miezi 2. Huyo nilikuwa nakwambia, huyo nilikuwa nakwambia mwanzo.
Ati miezi miwili. Amesema miaka miwili bro, si miezi miwili.
Miaka 2 nilikuwa nimetoka kukula ugali na kisiagi sasa.
Ehe. Eh.
Sasa
Mm.
huyu mama nimemuogopa.
Ehe.
Sasa wewe pia nimekuogopa. Mwanzo vijana, nyinyi vijana, nyinyi vijana mimi bwana.
Bro, bro, huyu si mama ameniambia ni msichana lakini
Hapana. Mwanzo uko wapi? Uko wapi?
wewe hiyo sasa itakusaidiaje bro? So fanya hivi bro, ongea naye maybe uko na jambo la mwisho la kumwambia.
Hapana. Uko wapi? Ataniambia uko Nairobi.
Ah ah, ah, huyo hata sina kitu ya kumwambia.
Mpe simu nimwambie kitu ya mwisho.
I've said I'm done with him.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Hebu sikiza usikie anasemaje.
Wafula, I'm done with you. And
Wewe unajua mwenyewe nilikuwa nakupenda kama nini?
ah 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 ah, mi hata najua kuwa unanipenda.
Unajua, suniulize nilikuwa nakupenda kama nini?
You are just in for my money.
Ngoja, ulikuwa unampenda kama nini bro?
Suniulize nilikuwa nakupenda kama nini? Nilikuwa nampenda kama kiporo.
This is bullshit. Cut.
Ushaikula chakula, ushaikula ugali imelala.
Waluya wa? Eh.
Nilikuwa nampenda kama ugali imelala, lakini sasa upendo wetu imeisha.
Wa, okay. Acha akwambie neno la mwisho tuone itakuwaje basi. Au sio bro?
Mpe simu, sijamaliza neno ya mwisho.
Ehe, ngo ndio hiyo, ongea naye bro.
Hello, never call this number.
Nilikuwa nakwambia nisikize, nisikize, nisikize.
I'm done with you. Ah ah, ah ah, ah ah, sina cha kukusikiza.
Wewe mwanamke si unisikize. Wewe mwanamke si unisikize.
Ah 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 ah, what should I hear from you? You pathetic mouse.
Sikiza nikwambie, wewe fanya hivi kama umeamua kufanya hivi sababu pasta anakulanga pesa mingi kanisa.
Hapana, hapana, hadi heri huyo pasta kuliko
Mimi sina shida.
Akwambia ni noma guy.
wewe.
Kwa hivyo inamaanisha pasta ngoje, lakini mimi niko na mkomboro mzuri, si ndio?
Ah ah, ah ah.
Mkomboro ni nini bro?
You are worthless, you are worthless.
Hapana, hapana, hapana.
Mkomboro ni nini bro?
Hapana. Mimi nilikuwa nakupika mkomboro vizuri.
Hey.
Ayo jamaa unanimaliza bro nakwambia.
Sasa wewe
Eh. Ehe.
Nisikize na unisikize vizuri. I don't want.
najua huyo pata mkombero hawezi kupika kama penye nilikuwa nakupikanga. Sasa wewe fanya hivi, wewe fanya hivi.
Ah ah.
Eh.
Usiwahi ongea na mimi, na nikipata tena kama hujanitumia hiyo panti nitaenda police station na hapa nini hapa sikuli police post niende ni report.
Eh.
Sawa. Wenda kwenye
Nitaenda kureport nini vandalizing property. Hiyo panti zirudishe.
Sawa, sawa. You just speak what you want to speak. But najua hujai nipenda and all this long umekuwa ukinicheat.
Nataka tuelewane. Mimi nilikuwa nakupenda kama ukali melala. Sasa wewe
Ah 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 ah.
Bro.
You worthless.
hakuna, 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 hakuna.
Ah ah. Acha nisikize sana, unisikize vizuri.
Sasa nikusikize kitu kale na wewe umependana na huyo mtu mzee na mwenye ako na pesa. Wewe unapenda mbaba?
Heri hivyo, heri hivyo. Ya, ako afadhali kuliko wewe.
Wewe unapenda mbaba? Wewe unapenda wababa?
Bro, acha nikwambie umefanya makosa jambo la kwanza.
Wewe unapenda wababa bwana.
Ah ah. Tulia bro, umefanya makosa jambo la kwanza, sio?
Huyo anapenda wababa.
Fanya hivi.
Siwezi fanya hivyo venye unaniambia. Kama nyinyi mnapendana mwende mkakulale huko. Msiniambie tena vitu tena. Kwanza huyo mama mpea simu niongee na yeye mara mwisho.
Okay, ndio hiyo.
Hello, unataka kuongea na mimi nini? You've been cheating.
Nataka kuambia kitu ya mwisho. Wewe ulikuwa unajua nakupenda, si ndio?
No. Ah ah, ah ah, mi sijui, sijui.
Wacha nikuulize swali moja. Wacha nikuulize swali moja.
Uliza.
Nilikuwa nakupiga mkombero vizuri?
Ah ah, hiyo usiniulize.
Nataka unijibu vizuri.
Hebu ajibu, alikuwa anakupiga vizuri ama alikuwa anakupiga vibaya?
Unajua mimi nataka tuachane vizuri na roho safi.
Hapana, hapana, this guy has been cheating on me na hajaniambia.
Mhm.
He's saying he has been dating for 12 years.
Sasa ngojea.
No, no.
Sasa sikiza, sikiza.
Bro, acha nimuulize swali la mwisho kabisa, sawa eh?
Acha ishia hapa.
Huyu jamaa wako ashaisoma katiba.
Ah ah.
Bro, amesema hujaionja mali bro. Sasa una eh?
Yaani hizo panti unadhani nilinunua kwa nini? Si uniulize kwa nini nilimnunulia panti sita.
Ni kwa nini? Ni kwa nini?
Nilimnunulia panti sita.
Ai bro, unachoma.
Sita.
Bro.
Sikiza nikwambie, panti sita nilimbuyia sababu nilimkula siku ya kwanza.
Ehe.
Kumkula nikapata panti yenye ilikuwa imechuna na mseketo hizi za kwenda nini. Unaona hizi za sasa sikiza nikwambie.
Bro, wewe na siku njema bro, eh? Eh.
Msichana kona kuva mtaro.
Mm.
Hello?
Ah, we, bro.
Hello, angalia, sikia nikwambie.
Ehe.
Huyo mwanamke mimi hata nilikuwa nampenda, lakini sababu niliona penye alikuwa na PF. Usiku anatoka usiku, hata ananiambia anaenda kanisani kuomba. Sasa nikamuuliza, kwani huyo pastor mwenye mnaenda kuomba kanisa?
Fanya hivi bro.
Nataka unielewe.
Ah, utaendelea na hiyo story.
Mwanzo ndo sababu mimi nilikuwa nampenda. Mimi nilikuwa nampenda.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Hello.
Hello.
Unanisikia?
Nakusikia bwana.
Ah, bro, fanya hivi.
Eh.
Unajua sasa umeamua kuongea vibaya kuhusu mrembo wako. Si ni kweli bro?
Eh.
Na si kitu poa bro. Kama ulimbuyia hiyo panty bro, unajua hakukulazimisha umbuyie, si ni kweli eh?
Eh.
Na ukibuyia mrembo kitu si lazima uambie kila mtu like umembuyia. Panty si kitu ya kuambia watu, si ni kweli bro?
Si yeye ameniruka mbele ya watu.
Lakini si wewe ndo umemruka bro, si yeye.
Mimi sijamruka, mimi nilikuwa nampenda kama ugali melala.
Si umesema ulikuwa unapenda Christine bro.
Hapana, hapana.
Eh, eh, eh,
Fanya hivi, Christine ni msichana nampenda. Ni msichana mwenye anajua kufanya service. Unajua service?
Basi fanya hivi bro.
Hapana, nasema unajua service.
Najua service eh.
Yeah, sasa huyo msichana alikuwa anajua. Unajua kuna wasichana wanajua kufanya service na kuna wale hawawezi hata fanya nini, hawawezi hata inua nini mgombero juu. Sasa kuna watu type mbili.
Eh.
Sasa kama sisi watu wa kutoka Western Kakamega, si unajua sisi tunabebanga bazoka.
Ah, sijui hilo bro, labda uniambie sasa hivi nijue, lakini fanya hivi.
Hapana, sisi tunabebanga ile bazoka yenye inakuanga ni one coke, unamalizana na mtu.
Ehe.
Sasa huyo msichana mwambie
Ehe.
nilikuwa nampenda na roho yangu yote.
Ehe. Ehe.
Nilikuwa nimemweka mpaka kwa ile kiatu yangu ya Christmas.
Ehe.
Akafanya hivyo akataka kunicheat na wanaume kama huyo nilikuwa nakwambia, hao wanaume wa kufanya nini hii mambo yenye mnafanya.
Pasa. Ehe.
Anapenda kutumia simu sana. Mimi sasa natumia kabambe. Si unaona mmenipigia? Natumia hizi kabambe hizi zile za nini 3310. Sasa msichana nilimnunulia hizo mapanti, sitaongelea hiyo kama nini, naomba mnisikie.
Ehe.
Lakini hiyo panti nilikuwa nanunua kila moja ni mbao.
Kila moja ni mbao.
Huyo msichana
Alafu unajigamba bro.
lakini yeye alikuwa anatembea na panti moja ya white, sababu nilimkula siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu akikuja akaniambia ati ananyesha.
Jamaa anaongea vibaya.
Alikuwa mpatie simu, si alikuwa ananyesha?
Ah, Wafula, sikiza. What you are doing?
Si ulikuwa unanyesha?
What you are doing unaeneza tu propaganda.
Hapana, hapana, nataka tuelewane.
Hakuna cha kuelewana.
Hapana.
Hakuna, asijui hata mbona naongea na wewe.
Hapana, angalia nani wewe na msichana.
Fanya aje? Bro, hii story itaendelea, itaendelea.
Hata sikuite tena, hata sikuite na jina yako sababu wewe ni mtu nini
Tufanye aje bro?
Ah ah.
bwaga. Wewe ni bwaga sababu kama
Ah ah.
Bro,
uko Nairobi na mimi niko Western, unafanya nini Nairobi?
Ah ah. Ah, si ni wewe ulijipeleka huko because
Hapana, mimi sijawahi kanyaga Nairobi. Mimi Nairobi nasikianga kwa TV.
ati ona sasa umeruka story. Wewe fanya hivi. Wewe fanya hivi. Kata hiyo simu na usiwe nipigie tena. Sijui hata mbona nakuongelesha.
bro.
You prostitute.
Yaani unaniita mimi prostitute?
Eh, na nairudia tena. We ni prostitute.
Eh bro. Hapa iwe kimeumana bro. Fanya hivi uwe na siku njema.
Sasa mwambie
Eh.
maisha yake iko hatarini.
Aje hatarini aje bro.
Nitatafuta fare nikuje Nairobi na nitamtafuta, najua anapenda kukaa kwa hizi mabarabara kubwa kubwa. Hii inaitwa aje hizi?
Eh.
Hizi zinakuanga na M-Pesa. Anapenda kukaa hizo. Nitamtafuta kwa hizo M-Pesa.
Sawa, uwe na siku njema bro. Nimeshukuru kwa wakati wako eh.
Wachezi nyinyi wote.
Ona sasa. Ona sasa. Hii ndio ulikuwa unataka.
Ah, unajua
Ona sasa tumeachana. Ah ah, hakuna cha unajua.
eh.
Ona sasa tumeachana. This is what you wanted. This is what has happened. Eh, utatengeneza kucha zangu. Will you buy me clothes? Ah?
Ah,
No, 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 no. Hakuna cha hicho. Ona sasa, what have you caused?
wajua acha nikwambie kitu moja like the greatest thing ni ile ushajua mpenzi wako na kucheat.
No, hakuna, mi sijui. Ah ah. Ah ah, no.
Unaona?
No, no, ona sasa umechachisha. Are you a catalyst? Ona umechachisha, tumeachana. What are you going to cater for me? Eh?
Lakini si wajua ni kitu willing ulifanya willingly.
Uh-uh.
Acha nikwambie.
No, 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 no. Let this be over and never ukiwahi niona hata usiwahi niongelesha. Sawa?
Oh, sawa sawa. I'm sorry for this.
Sawa. And sijui hata mbona nilikuja hapa. Ona sasa umekosa tuachane. You nonsense pathetic mouse. Umefanya nini?
Wewe na siku njema mwanadada.
Ah ah, hakuna cha kuniambia niwe na siku njema. Sasa utanichukua. Will you marry me? Eh?
Ah, si nimekwambia niko na bibi. Sasa mbona jam?
Ah, no, that's not in my box right now.
Eh.
Eh? Utanichukua.
Ah, sisi.
Since umefanya tukakosana. You sijui hata nikuite aje. Eh? Sura ni kama ya kiatu.
Eh.
Ona sasa umekosa tukakosana na Wafula. Utanitafutia mwingine ama will you take me in?
Ah, zi, niko na bibi.
Hakuna, mi nakwambia mi sitoki hapa. Will you take me in?
Ah, wajua first and foremost, see, I didn't force you to do this.
Ah ah, hakuna cha first and foremost sijui ango ango ango. No. You must give me a solution.
Fanyaje?
Ah ah.
Tupatane wakati mwingine usi.
Ah ah, no, no, achana na mimi. Umekosa tukakosana na Wafula. Sasa hivi unataka kuniambia nini?
Acha kupush mwanaume hivyo. Unaona vile watu wanakuangalia?
Eh? Ati nani ananiangalia?
Unaona vile watu wanakuangalia?
I don't care, but I don't give a fuck them. Umefanya tukakosana na Wafula. Will you take me in, you guy? Eh?
Sikia nikwambie.
Ah ah, usiniambie, sitaki kusikia kitu. Sawa?
Like unadai kufanya nini sasa nikuulize?
Ah ah. Ah ah, hakuna.
Eh.
You just met me. You've just ruined my relationship in not less than 30 minutes.
Eh.
Eh? The relationship we've been holding for 2 years. Sawa na umekosi karibika. Utakuwa unanitumia credit.
Hata kunishika hivyo. Si umesikia?
Eh? Utakuwa unanitumia credit.
Asikia nikwambie.
Ah ah, mi usiniambie, usiniambie.
Credo, adai credo ya ngapi nikutumie? Adai nikutumie credo ya ngapi?
Ah, no, ah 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 ah.
Eh?
Utakuwa unanitumia kila siku for the whole of my life.
Alikuwa anakutumia do ngapi?
Ah ah, that's usiniulize hiyo sahi, but umekuwa tukakosana na boyfriend wangu which we were supposed even to get married 2 years from now. Will you marry me? Will you take me in?
Fanya hivi.
You achana na mimi. What you've done, umecause relationship yangu ikaharibika.
Sikia nikwambie.
Sawa?
Unajua sikukulazimisha mwanadada.
Ah ah. Ah ah.
Like
Ah ah. You come, you've just met me here with not less than 30 minutes, you've ruined my relationship.
I'm sorry for that. Lakini
Sorry for what? Sorry for, by the way, I don't take sorry in my life. No, hakuna.
sikia nikwambie.
Ah ah, ah ah.
Basi sisi tuongee nyuma ya kamera.
Mm-mm, mm-mm.
Eh?
Ati nyuma ya kamera, nyuma ya kamera nini? Si umeruin relationship yako mbele ya kamera? What do you mean ati tuongee nyuma ya kamera?
As in sitaki kitu iende kuonekana pale mazee.
Ah, acha acha, hakuna cha hicho. Hakuna ati utaki sijui ng'oa iende kuonekana ati kwa kamera.
Sasa nitakulink na mtu mwingine. Kuna wasee wako singles pale nje.
Ah ah, hapana, hapana. Wafula was my favorite. And right now, ah ah, don't call that bullshit.
Acha tumpigie tuone kama atakukubali.
Because now umeruin everything. You've caused a mess. You've caused a blunder. Who are you? Pathetic church mouse. Eh?
So
Sura ya kiatu. Saa who can take you in? But then umeniambia uko na bibi. Kwani alikuwa anafunga macho akikutafuta? Or was she blind? Mkipatana na yeye. Even I wonder. So just leave me alone, you guy. Achana maisha yangu, sawa?
Sawa, uwe na siku njema.
And